Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniwezesha kujumuika nanyi tena kwa mara ya pili katika chuo kikuu kama hichi. Na tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujumuisha hapa atujumuishe peponi inshallah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wanasema maulama, al-ukhuwatu fillah, undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shajaratun ni mti. Mti kama huu la tuqasu bituliha, haupimwi kwa urefu wake, huangalii ni mti mrefu kiasi gani, walakin tuqasu biumqi judhuriha, unapimwa kwa kukita ile mizizi yake katika ardhi. Ule mti kila mizizi inapokuwa imekita kwa uzuri katika ardhi, basi si rahisi kutingishwa na upepo ama na chochote kile. Akasema yusqa bima'i tazawur. Taban kila mti tunajua unahitajia kumwagiwa maji, basi na mti wa undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maji yake ni maji ya kutembeleana. Watu wanapotembeleana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya al-ukhuwa, undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakuza mti kama ule na mawadda na undugu kati yao. Na hili ndilo ambalo kwamba tulitarajia, tuwe ni ndugu chini ya mwavuli wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ili kama leo tuko kwenye jukwaa hili hatupigwi na jua, tuko kwenye kivuli, na siku ya Kiyama twende tukawe katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi za kimaajabu, na wengi wetu tushasikia twaijua, ni hadithi ya watu saba watakaokuwa chini ya kivuli. Tushasikia taban wengi wetu, Mtume akisema sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu aina saba Mwenyezi Mungu ataweka chini ya kivuli chake siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja mmoja baada mmoja, akasema imamun adil, kiongozi mwadilifu, wa shabun nashaa fi ibadatillah, na kijana ambaye kwamba amekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Akawataja wote saba. Lakini katika hao saba akasema warajulani, na watu wawili, watu wawili tahabba fillah. Baada ya kutaja sita akasema na watu wawili wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ijtamaa alaihi, hiyo ndo sababu iliyowakusanya. Yani wao hawakupendana kwa ajili ya maslahi ya kidunia, kwa sababu kuna mahitaji anataka kwake, la, wamependana kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndilo lilowakusanya. Waftaraka alaihi, pia wakafarikiana na hilo mpaka mmoja wao akafariki, bado wanapendana kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swali litakalokuja hapa, Mtume ametutajia, ametuambia wote ni ngapi? Watu wa saba, sio? Ametutajia sita, kisha akasema warajulani, na watu wawili. Sita ukiongeza mbili ni ngapi? Nane, sio? Akihesabu. Sasa iweje Mtume atuambie sab'atun, mbona siseme thamaniyatun? Watu sampuli nane watakuwa ni wenye kuingia Katika chini ya kivuli. Tuko pamoja? Ametajia ni watu saba, akamtaja mmoja baada mwingine sita, kisha akatuambia warajulani, na watu wawili. Ilikuwa tuambie nane, lakini siri iko wapi? Maulama wanatuambia nini maana haya? Ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahesabu wale wawili wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja. Ni kama miili miwili lakini roho moja. Wale wawili amewahesabu kama ni mtu mmoja, namna walivyokuwa wameshikana, namna walivyokuwa wanapendana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika Ghazwat Uhud, kuna mabwana wawili katika masahaba walikuwa wanapendana sana sana, na walifariki wote katika Ghazwat Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawazika ubavuni, akamweka mmoja ubavu wa mwingine. Masahaba walikuwa wataka kuweka kando kando, akamwambia la, hawa walikuwa ni kitu kimoja wanapendana, na hapa vile vile tutawaweka pamoja. Bali katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha, ukienda sehemu, kwa mfano hivi watu wamekaa, ukiona watu wawili wanaopendana wamekaa karibu, ni haramu kuja wewe ukaingia kati ukawatenganisha. Kwa mfano kuna space katikati, mwambie yule asongee huku, wewe ukae kule, lakini usiingie katikati yao ukawafarikanisha. Ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuombe Mwenyezi Mungu aturuzuku na sisi mahaba hayo ya kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe chini ya kivuli chake siku ya Kiyama, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Maudhui kama tulivyoona katika tangazo lilivyochaguliwa ni umuhimu wa sala, na kwa hakika sote tunajua umuhimu wa swala, hakuna asiyejua umuhimu wa swala. Swala ni ibada tukufu zaidi kushinda ibadati zingine zote, lakini kuna mambo kadhaa ambayo kwamba yamepelekea ibada kama hii ikawa ni muhimu zaidi kuliko zingine. Katika asbabu ama katika sababu zilizopelekea katika hilo ni kuwa kila ibada inaweza kuanguka isipokuwa ibada ya swala. Nikisema inaweza kuanguka, yani mtu anaweza kukosa kuifanya. Kwa mfano, tuna ibada ya zaka, lakini nani anayetoa zaka? Mwenye uwezo, sio? Maskini anatoa zaka. Kwa hivyo imeanguka kwa maskini, eh? Tuna ibada ya haji, anayekwenda haji nani? Liman istataa ilayhi sabila, mwenye uwezo. Asiyekuwa na uwezo atakwenda haji? Haendi, imeanguka kwake. Tuna ibada ya saumu. Kuna watu ambao kwamba wana udhuru ambao kwamba hawafungi. Wapo ama hawapo? Mtu mzima sana, tembo mtolee kibaba, gramu 600 sijui 700, hafungi. Mtu ambaye kwamba yuko safarini hafungi. Kuna watu ambao kwamba zinaanguka saumu kwao. Lakini swala inaanguka kwa yoyote? La, kila mmoja anaswali. Maadamu ni mukallaf, ana taklifa, ana akili yake, basi lazima aswali. Amebalighi, ana akili, lazima aswali. Ni mgonjwa, ataswali kwa kukaa. Hawezi, amelala, ataswali kwa kulala. Hawezi, ataswali kwa macho. Mwisho hawezi kutingisha hata macho, ataswali kwa moyo. Lakini kuswali lazima aswali. Sio tukufu, eh? Sasa ikiwa ibadat zingine zinaweza kuanguka zisiwajibike kwa mtu, lakini hii ikawa haina budi, lazima, inatosha kutuonesha namna gani ibada kama hii ni ibada muhimu. Jambo la pili ni kuwa ni ibada pekee ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtume kwa ukaribu. Sheikh la mashaka zetu al-Imam Sha'rawi, mufassir wa Qur'ani wa zama hizi za mwisho, alikuwa akiita hadiyatul qurbi lilqurbi, zawadi ya ukaribu kwa ajili ya kuwa karibu. Yani zawadi hii ambayo kwamba ni swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tunavyojua katika safari ya Isra na Mi'raj. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa Mi'raji ndipo alipokwenda kukabidhiwa swala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni zawadi aliyopewa kwa ukaribu, lakini lengo ni ili mimi na wewe tuwe karibu. Tuwe karibu na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani ile swala inafaa kukukaribisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akatuambia wasjud waqtarib, sujudu uwe karibu. Yani ikiwa ile sujudu Sujudu unayosujudu itakuwa haikukaribishi na Mwenyezi Mungu, itakuwa bado haijakuwa sujudu. Na ndio maana mmoja katika wazazi alimuona mtoto wake anasujudu, lakini hana udhur, anacheza cheza katika sijda yake ile. Akamwambia, ya bunayya hadha sujud fa aina al-iqtirab, amwambia mwanangu, hii ni sijda, yani viungo visaba umeviweka chini ni sijda, lakini fa aina al-iqtirab, ukaribu uko wapi? Yani mbona hutulii, mbona unacheza katika sijda kama hiyo? Na Mtume anatuambia aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid, mja huwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa yupo katika nini? Katika sujud. Ukiwa katika sujud ndio unaambiwa patiliza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu kama ile, kwa sababu unakuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni hadiyatul qurb, ni zawadi ya ukaribu. Hii inatuonesha pia umuhimu wa swala. Jambo lingine ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoingia katika mji wa Madina, ni kipi kitu cha kwanza alichokifanya? Mtume sallallahu alayhi wasallam alihama Makka, sote tunajua hijra. Alihama Makka, akahama na masahaba zake ambao kwamba ni muhajirina waliokuwa wanaishi Makka, kwenda kukutana na Ansar ambao kwamba walikuwa wamesilimu, makabila mawili ya Madina, Aus na Khazraj. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia Madina. Kwanza hakuingia ndani, alikuwa nje nje huko ambapo kwa sasa kwa wale ambao kwamba wamepata hatua ya kwenda umra wanakujua ni Masjid Quba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia pale katika nyumba ya Kulthum ibn al-Hadm. Kitu cha kwanza alichokifanya Rasul sallallahu alaihi wasallam ndani ya Madina nini? Sote tunajua alifanya nini? Rasul alipoingia Madina, kitu cha kwanza alikifanya nini? Kujenga msikiti, sio? Jazakallah khair. Alisimamisha i'tiqad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti. Nini ishara tunayoipata hapa? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye chengine kabla hilo? Kuonesha umuhimu wa nini? Swala, kwa sababu msikiti kwa ajili ya nini? Una kazi nyingi, lakini kazi yake ya asili na kazi yake kubwa zaidi ni kuswaliwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kuingia katika mji wa Madina katika siku ambazo kwamba amekaa pale kwa Kulthum ibn al-Hadm. Kitu cha kwanza amekifanya, alijenga msikiti ambao kwamba ni Masjid Quba. Umeashiriwa katika Al-Quran Al-Karim, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu al-mutahhirin. Mwenyezi Mungu akatuambia ule msikiti ambao kwamba la masjidun usisa ala taqwa, umeasisiwa na kuwekewa misingi ya takwa, min awwali yawmin, kutoka siku ya kwanza. Siku ya kwanza ipi? Ya Mtume kuingia Madina. Kutoka siku ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina, imewekwa misingi ya msikiti. Ahaqu an taquma fihi, unastahiki zaidi kusimama na kuswali ndani yake. Fihi rijal, ndani yake kuna watu yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitahirisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anapenda wenye kujitahirisha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo kadhaa aliyafanya, matatu ndo makubwa zaidi. Kwanza alijenga msikiti. Pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya feasibility study katika mji wa Madina, akaangalia uchumi, economy iko katika mkono wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akitazama hivi akapata uchumi uko katika mkono wa Mayahudi, kwa sababu katika soko kubwa zaidi ndani ya mji wa Madina ambalo kwamba linajulikana kama Suq Banu Qainuqa, kulikuwa na maduka 300 ya kuuza dhahabu. Ukiambiwa maduka 300 ya kuuza dhahabu ni kama mabenki kwa lugha ya sasa, eh? Maduka 300 ya kuuza dhahabu yote yanamilikiwa na Yahudi, na Yahudi ni adui, hatakutakia kheri wewe. Kwa hivyo uchumi ulikuwa katika mkono wa nani? Na ndio maana miaka 120 walikuwa wanapiganishwa Ausi na Khazraj. Yule anawauzia silaha, wao wanapigana, inatumika ile siasa ya divide and rule, eh? Wewe gawa, utapata kuwa juu yao, utawapeleka utakavyo. Kwa hivyo kitu cha pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akakifanya, aliweka soko kwa ajili ya kukuza uchumi na economy ya nani? Ya Waislamu. Kitu cha tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya ni akha baina almuhajirin wal ansar.
Hawa wanapigana miaka 120, damu nyingi zimemwagika, roho nyingi zimetoka, watu wengi wamekufa, wacha tuwafanye ndugu. Hakuna tena Aus na Khazraj, sasa ni wamoja, wote ni Ansar wenye kupendana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya mambo matatu makubwa, cha kwanza alichokifanya nini? Alijenga msikiti. Na katika tarehe yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga misikiti 92. Katika tarehe yake mpaka kufariki kwake amejenga misikiti 92. Katika vita vya mwisho alipigana Rasul ambapo kwamba ni Ghazwa Tabuk, kutoka Tabuk kurudi Madina alijenga misikiti 12 njiani. Ni mambo muhimu ambayo kwamba tutatakana tuyafahamu katika sera ya kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kitu cha kwanza anakifanya mtume ndani ya Madina ni kujenga msikiti. Hii pia ni ishara tunapewa kuonesha utukufu wa nini? Wa swala. Kwa hivyo zipo sababu nyingi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa katika Isra na Mi'raji kuwa ndo kitu cha kwanza kukifanya Madina ni kujenga msikiti. Mbali na hivyo ndo jambo la kwanza ambalo kwamba litahesabiwa siku ya Kiyama. Awwalu ma yusalu anhu al-abdu yawm al-qiyama, kitu cha kwanza mtu ataulizwa siku ya Kiyama ama atafanywa hisabu siku ya Kiyama ni nini? Swala. Ukifaulu katika swala umefaulu katika mengine, wal iyadhu billah. Ukifeli katika swala umefeli katika mengine. Mwenyezi Mungu atujalie katika watakaofaulu, watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia inshallah. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Kwa hivyo kitu cha kwanza atahesabiwa mtu. Taban hivi vitu vya kwanza vya kwanza viko vingi, Ili usije ukachanganyikiwa. Kwenye hadithi nyingine utasikia kitu cha kwanza mtu atahesabiwa ni damu. Je, mkono wako ulimwagika, ulimchafuka kwa damu ama ulisalimika na damu? Kwa hivyo kiupande wa ibadat kitu cha kwanza kitaulizwa nini? Swala. Kiupande wa jarima, crime, kitu cha kwanza kitaulizwa nini? Damu. Tuwe makini. Taib, kiupande wa mwili wako kitu cha kwanza kitaulizwa ni afya. Ametuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yusalu anhu al-abdu yawm al-qiyama an yaqula lahu Allah alam usahi laka badanak. Asema kitu cha kwanza ataulizwa mwanadamu siku ya Kiyama ni Mwenyezi Mungu atamwambia sikukupa afya katika mwili wako. Hivyo vote hivi ni vya mwanzo mwanzo, lakini cha mwanzo kushinda vyote ni swala. Swala ndio itakayoulizwa ya kwanza kabisa. Hii pia ni inatosha kutupa ishara ya kuonesha umuhimu wa nini? Wa ibada ya swala. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akipatwa na dhiki, kama anavyosema mama muumini Saida Aisha, asema kana idha karabahu amrun, na katika riwaya imekuja hazabahu amrun fazia ila salah. Mtume alikuwa akipatwa na dhiki, akipatwa na jambo anakimbilia kuswali. Naangalia kwa makini hapa lafdhi ama maneno aliyotumia mama muumini Saida Aisha, asema Mtume akipatwa na dhiki fazia, hukimbia. Hukimbia maana yake nini? Yani hufanya haraka kwenda kuswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua dhiki haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na ukaribu na Mwenyezi Mungu unapatikana wapi? Katika swala. Akrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid, mja huwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu anapokuwa katika sijda. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akikimbia katika swala. Swali ni kwa mimi na wewe tukipatwa na dhiki tutakimbia wapi? Tuweni wa kweli. Ukipatwa na dhiki ukimbia, wasikia dhiki, kifua chako kimejaa. Utafungua clip ya majuto, sio? Na kingwendu. Utaanza kutafuta sijui vichekesho chekesho. Ndo fikra tuliopewa na ulimwengu wa kimagharibi kwa stress zinatoka kwa kupitia comedy, sio? Tafuta vitu vya kuchekesha chekesha na nini, utatoa stress. La wallah. Ama mwingine ana dhiki anakwambia wacha mimi nitoke nende Masai Mara, nikatoe dhiki. Wallahi Masai Mara hakutoe dhiki, wala usidanganye. Kwa sababu lazima tutofautishe kati ya vitu viwili. Kuna kuchoka mwili na kuna kuchoka roho. Dhiki ni swala la fungamana na roho, alifungamani na mwili. Ikiwa wewe una fatigue, yani umekwenda mbio siku nyingi, wewe umechoka mwili, nenda kokote, katembee, upumzishe mwili wako.
Lakini kama ni roho ina dhiki, hata ukaenda wapi, wacha Masai Mara, inshallah uende Maldives huko, bado wewe dhiki yako itabaki pale pale. Dhiki inatoka kwa nini? Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia kumtaja Mwenyezi Mungu ndio nyoyo zinapata itmiinan, nyoyo zinapata utulivu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatwa na dhiki anakimbia wapi? Fazia ila sala, akikimbia katika kuswali, akienda kimshtakia Mola wake subhanahu wa ta'ala. Tayib, una hamu umebeba ya riziki, unakimbia wapi? Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Mwenyezi Mungu asema waamrishe watu wako washikamane na swala, wastabir 'alayha, na waisubirie. Nini maana waisubirie? Yani swala kidogo ngumu, mara nyingine alfajiri kuna baridi, yale maji waogopa kuyashika, kupigana na kuinuka si kazi ndogo. Nasema mashallah, mtu anaweza kwenda gym akainua vyuma hata kilo 100, lakini lile blanketi la nusu kilo ama kilo moja la mshinda kuinua alfajiri, linakuwa zito kweli kweli. Wastabir alaiha, kuwa na subra. La nasaluka rizqa, sisi hatukuulizi riziki. Mwenyezi Mungu asema hatukuulizi riziki, nahnu narzukuka, sisi ndo tutakuruzuku. Ar-Razzaq ni nani? Inna Allaha huwa ar-Razzaq, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuruzuku. Sasa angalia, utapata mtu anaenda mbio, afanya kazi na sikosa kazi ni wajibu, ni asbab, sababu ya kuishi lazima, lakini mpaka wakati wa swala pengine anasikia adhani huko inaita, lakini yeye hawezi kufunga duka lake. Anaona zile dakika 10 mimi nitaenda msikitini kuswali, nitakosa wateja kadhaa, nitakosa kiwango fulani cha riziki, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yubariku Allahu fi rizqin yulhi ani salah, Mwenyezi Mungu haibariki riziki inayomshughulisha mtu na swala. Ikiwa wakati wa swala wewe unaendelea kufanya kazi yako, basi Mwenyezi Mungu hakutilii baraka katika riziki kama hiyo, itabaki kuwa chini siku zote. Na ni wangapi ambao kwamba watamani kuusikia yule mwadhini? Shajiuliza hili swali, yule kiziwi atamani kuusikia yule mwadhini. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mimi na wewe neema ya kusikia, tukaweza kuusikia, tukasikia nidaa ya Mwenyezi Mungu, wito nabo, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Haya, tuende katika kufaulu, na hakuna kufaulu zaidi ya kuswali. Lakini pamoja na yote hiyo, mtu ukaignore, eh? Wengine akwambia bana, huyu naye haishi kupiga fujo. Wako watu tutapata shida hizo. Sisi Masjid Al-Huda, adhana ya alfajiri imetushughulisha sana. Wanakuja watu wengine Waislamu, so sema bana, wacheni fujo bana alfajiri. Shekhe, adhana unaita fujo? Unajua akija asiyekuwa Muislamu utafahamu, lakini Muislamu kitu cha kukugutusha wewe katika usingizi na kuenda kumnadi Mola wako na kuswali, anasema wacha fujo. Sio na tatizo. Angalia Sayyidina Bilal. Mtume sallallahu alaihi wasallama muadhini wake alikuwa ni Sayyidina Bilal, alikuwa akimwambia nini? Ukifika wakati wa swala, arihna biha ya Bilal, tupe raha, nenda kaadhini. Ukishaadhini tunakwenda kuswali. Katika swala tunapata utulivu, sio? Ambia arihna biha, tupe raha ya Bilal, nenda kaadhini. Sisi kinyume, sisi ni arihna minha, bana huchoki wewe tunswalia dhuhuri sasa hivi bana, tayari ishafika alasiri, waanza kuituita tena. Kinyume kabisa. Walikuwa wanatamani wakati wa swala ufike uende ukaswali. Sisi ukifika tunatamani kuuvuta, kisha tunautoa nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hubbiba ilayya min dunyakum thalath, mambo matatu mimi nimependekezewa katika dunia yenu. Akasema atibu wannisau wa ju'ilat qurratu aini fi salah, akasema imejaliwa kitulizo cha jicho langu, yani utulivu wa roho yangu na nafsi yangu unapatikana wapi? Katika swala. Sasa jiulize, katika huu ulimwengu kuna mwenye nafsi iliyokuwa na utulivu zaidi ya Mtume?